Kaa tayari kupata habari zisizoegemea upande wowote, na tutaungana na waandishi wetu kutoka maeneo mengine ulimwenguni ili kukujuza zaidi yale yanayoendelea. Hivi sasa tunaanza na taarifa hapa Marekani. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amepata ushindi katika jimbo la New Hampshire hapo jana kupitia chama chake cha Republican, hatua inayomsogeza karibu kuchuana tena katika uchaguzi mwezi Novemba na Rais Joe Biden, hata wakati ambapo mpinzani wake pekee aliyebaki Nikki Haley kuahidi kuendelea kupambana. Wachambuzi wa kisiasa wanasema Haley anakabiliwa na ushindani mkubwa katika uchaguzi wa awali unaoonekana katika jimbo la nyumbani kwake South Carolina ambako alikuwa gavana, lakini ni jimbo ambalo Trump ana uungwaji mkono mkubwa. Haley alikuwa na matumaini kwamba idadi kubwa ya wapiga kura wasioegemea upande wowote katika jimbo la kaskazini mashariki ingemfikisha kwenye ushindi huo ambao ungeweza kulegeza nguvu za Trump katika chama chake cha Republican. Na hivi sasa basi tunaungana moja kwa moja na mwenzangu Idi Ligongo aliyoko huko ili kuweza kujua mengi zaidi yanayoendelea huko. Idi Ligongo, karibu katika matangazo haya, na kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza je, tunafahamu kabisa kwamba Trump ameshinda katika eneo hilo. Sasa nini zaidi kinafuata?
Kile ambacho kinafuata ukiangalia kampeni zote mbili kwa wagombea hawa wawili ni majimbo ya Nevada na jimbo la South Carolina ambako anatokea Nikki Haley. Na ikumbukwe jana wakati anatoa hotuba yake Nikki Haley katika mji wa Concord hapa New Hampshire, aliweka bayana kwamba mapambano yanaendelea, na kwa leo tumeanza kuona matangazo mengi ya kampeni yakijielekeza sana katika jimbo hili ambako anatokea, licha ya kwamba rais mstaafu Donald Trump yeye anaeleza kwamba uchaguzi wa awali unaofuata ni katika jimbo la Nevada. Kwa hiyo wao wanajielekeza huko, lakini kinachoonekana ni kwamba Nikki Haley anaamini kabisa, japokuwa ushindani mkubwa utakuwepo kule South Carolina, ni sehemu ambayo anaweza akachukua ushindi ili ajiweke katika nafasi nzuri zaidi ya kukimbilia kupata wale wajumbe 1,500 na 400 hivi na ushehe.
Wewe kama mwandishi wa habari, kwa tathmini yako, kutokana na kauli hiyo aliyotoa Nikki Haley ama watu ambao pengine umezungumza nao kutokana na ahadi hiyo ya kuendelea na mapambano, wanasema nini?
Hisia zipo mseto hapa New Hampshire, hasa pia kwa wa Republican kwa sababu inaonekana bado rais mstaafu Donald Trump bado ana wafuasi wengi na mwelekeo bado huko kwake ni mzuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho watu tulikuwa tunatarajia kusikia ni kauli ya Nikki Haley. Ikumbukwe katika uchaguzi wa Iowa uliofanyika, ambaye alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Donald Trump alikuwa ni Ron DeSantis ambaye alijitoa. Kwa hiyo watu labda walidhani Nikki Haley atajitoa, lakini yale ambayo yanaelezwa ni masuala ambayo bado wa Republican wanaonekana hawajui hali kamili itatokea, nini hasa ambacho kinaweza kujitokeza, na watu wanaamini kwamba uamuzi ni sahihi kabisa wa Nikki Haley kuamua kuendelea kubaki katika kinyang'anyiro hiki kwa sababu mapambano bado yapo na kuna nafasi za kisheria ambazo zinamkabili Donald Trump. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kuelekea kutangazwa mshindi ama mteule wa kugombania urais kwa chama cha Republican kwake Nikki Haley.
Katika chambuzi ambazo tumekuwa nazo kwa wachambuzi wengine katika matangazo yetu ya Duniani Leo, ilionyesha kwamba kulikuwa na mvutano katika chama cha Republican, lakini chaguzi zimeshaanza kufanyika na zinaendelea. Je, watu wengine ambao umezungumza nao kama vile wachambuzi wanasema nini zaidi Republican kinatakiwa kufanyika ili kuweza kupata mgombea aliye sahihi katika kinyang'anyiro cha Novemba?
Wachambuzi wengi ama naweza nikasema raia wengi ama wafuasi wa chama hiki cha Democrat wanachokitaka zaidi ni mshikamano. Suala la kuhakikisha kwamba Joe Biden haendelei kuwa rais wa taifa hili la Marekani ndio ujumbe mkubwa wanaozungumza kwamba japokuwa kuna upinzani uliopo, kuna kambi ya Nikki Haley kwa hivi sasa na Donald Trump, lakini mwisho wa siku lazima watafute muafaka ambao baadaye utakuja kuwaunganisha na kuunganisha nguvu. Na wengine wamefikia hatua kwamba ya kusema ikitokea kwa mfano Donald Trump anakuwa mgombea wa chama cha Republican, basi Nikki Haley awe mgombea mwenza, awe katika ile nafasi ya kugombania umakamu wa rais. Na wengine wanakwenda mbele zaidi, endapo pengine hali haitokuwa nzuri kwa Rais Donald Trump kwa mambo ya kisheria, endapo Nikki Haley atakuwa mgombea wa chama cha Republican, basi wanaomba wafuasi wote wa Donald Trump Wamuunge mkono ili kuhakikisha kwamba Joe Biden hatakiwi kuendelea kuwa rais wa taifa hili, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo wao wanadai kwamba hawaridhishwi na uongozi wa sasa, masuala kama ya uhamiaji, masuala ya uchumi, hata sera ya kimataifa. Wanaona kama vile Marekani hivi sasa haina ile heshima kubwa, na wanaamini mgombea wa chama cha Republican ndiye anaweza kuipeleka Marekani katika sehemu ambayo wao wanatamani kuliona taifa lao likiwa linaelekea huko.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Basi nikutakie kila laheri, naona uko kwenye snow kubwa kweli kweli hapo ulipo.
Hapa ni baridi kweli kweli, Mary, nakuonea donge studio hapo. Natamani niwepo na niombe dua hii leo, safari yangu ya ndege isiahirishwe nikabaki nimejichimbia huku, maana siko mbali sana na Canada hapa.
Tutawasiliana baadaye. Shukrani Idi. Naam mtazamaji, basi tunaelekea moja kwa moja nchini Tanzania ambapo chama kikuu cha upinzani huko Tanzania Chadema kimewasilisha ujumbe wake ofisi za Umoja wa Mataifa na kuitaka serikali nchini humo kuondoa miswada ya sheria za uchaguzi bungeni na kuendeleza mchakato wa kupata katiba mpya. Ujumbe huo umewasilishwa kwa maandamano yaliyoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Tupate taarifa zaidi.
Shinikizo la kuitaka serikali kuondoa miswada ya sheria za uchaguzi kwa madai kwamba hazitatui changamoto za sasa ni miongoni mwa jumbe hizo. Wajumbe wa kamati kuu ya Chadema, Mchungaji Peter Msigwa na John Heche, wanaeleza kuwa hawana budi kuiambia dunia kupitia Umoja wa Mataifa.
Ukisoma katiba yetu ibara ya 8 kifungu cha 2 inasema lengo kuu la serikali ya Tanzania ni ustawi wa watu wake. Maana ya ustawi ni nini? Watu wapate ajira. Leo tuna vituo vya afya havina madaktari. Sio kwamba hatujasomesha watu. Kuna watu 300,000 vijana mtaani wamesoma udaktari hawana ajira.
Wananchi wakichoka, wasiporidhika, wanayo haki ya kutoa manunguniko yao. Hiki wanachofanya Watanzania na Chadema tunachokifanya, tunakifanya kile ambacho kiko kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwamba lazima tusimame.
Ananilea Nkya ni mwanaharakati wa masuala ya demokrasia na utawala bora. Anaeleza kuwa ni wakati sasa wananchi kuisimamia serikali kikamilifu.
Serikali isikie sauti ya wananchi katika mambo yafuatayo. La kwanza, kwamba tunahitaji katiba mpya na kwamba kwa sasa hivi serikali ichukue hatua, ipeleke muswada wa kuanzisha ule mchakato wa kumaliza katiba mpya.
Nimezungumza na Saidi Msonga, mchambuzi wa siasa hapa Tanzania. Anasema hatua hiyo ya Chadema ni shinikizo kwa yale wanayoyataka kama chama cha siasa, hasa wakati huu Tanzania ikielekea katika chaguzi.
Lakini kama chama cha siasa wakati mwingine huwa wanaona kuna umuhimu wa kufanya mashinikizo, na moja ya mashinikizo ni pamoja na kufanya matukio kama haya. Unapofanya maandamano, manake unazidisha shinikizo katika kile ambacho unakihitajia.
Hata hivyo, Msonga anasema hoja ya Chadema kuhusu kupanda kwa gharama za maisha si tu inapaswa kusikilizwa na serikali, lakini pia inaweza kuwa na ushawishi zaidi kwa wananchi.
Hali halisi kwamba vitu vingi sasa hivi vimepanda bei na kila mmoja anaona kwamba analazimika atumie kiasi kikubwa sana cha fedha kuweza kumudu mahitaji ya kila siku ya matumizi ya maisha. Kwa hiyo kwenye upande huu wengi wanaona kwamba lilikuwa ni jambo sahihi zaidi kuliko pengine ambalo hilo la miswada ya sheria ambalo tayari lilishakuwa lina utaratibu wa kisheria na umeshaanza kutekelezwa, na wao kama chama, kama wadau walishashiriki kutoa maoni yao upande ule.
Tamati ya maandamano haya ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni hapa katika ofisi za Umoja wa Mataifa barabara ya Sam Nujoma, ambapo uongozi wa chama hicho umewasilisha kwa uongozi wa ofisi hizi za Umoja wa Mataifa ujumbe wa maandamano hayo, ikiwemo kuitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya ongezeko la gharama za maisha, lakini mchakato wa katiba mpya pamoja na kushughulikia masuala ya miswada ya sheria zinazosimamia uchaguzi hapa Tanzania. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo nchini Tanzania katika jiji kuu la Dar es Salaam, na tunaendelea kuifuatilia kwa karibu taarifa hii. Utaipata katika matangazo yetu ya Kwa Undani kwa njia ya redio, mwenzangu Sunday Shomari akikuandalia. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com.
Wajumbe wa Israel na Hamas wamefikia karibu na makubaliano ya sitisho la mapigano katika ukanda wa Gaza na kuachiliwa mateka wa Israel na wafungwa wa Palestina. Kwa mujibu wa Reuters, hayo yanajiri wakati ambapo Israel inaendelea na mashambulizi yake makubwa ya mwezi huu kusini mwa Gaza. Qatar, Marekani na Misri zimekuwa zikiongoza juhudi za upatanishi kati ya pande zote kwa wiki kadhaa juu ya kuachiliwa mateka kwa mabadilishano ya sitisho la mapigano, kuachiliwa wafungwa wa Palestina na misaada zaidi katika kanda hiyo. Lakini mpango huo umezuia, vyanzo vya habari vimesema, kutokana na kwamba Hamas na Israel wanatofautiana juu ya jinsi ya kumaliza kabisa vita katika ukanda wa Gaza. Maafisa wa Qatar na Misri hawajatoa maelezo yoyote kufuatia maombi ya Reuters. Ingawa White House ilithibitisha kwamba ujumbe wa Mashariki ya Kati Brett McGurk alikuwa Cairo kwa mazungumzo yanayoendelea kuhusu kuachiliwa mateka na msaada, ingawa alikataa kutoa maelezo kuhusu ripoti ya makubaliano yoyote ya sitisho la mapigano. Na katika taarifa nyingine ni kwamba mgomo wa wakulima wa Ufaransa wanaodai mazingira mazuri ya kazi na maisha bora unaendelea kuongezeka hivi leo, wakati wakulima wakipanga siku nyingine ya maandamano ya kuweka vizuizi barabarani. Kusini mwa Ufaransa, Castelmaundry, wakulima walizuia eneo maalum la maduka linalosimamiwa la La Crèche na kusababisha msururu mkubwa wa magari makubwa yaliyoshindwa kupakua mizigo. Wakulima wamekuwa wakigoma usiku kucha kupinga bei ndogo ya chakula na masharti mengi ambayo ni vigumu kumudu. Wanasema hali hiyo inawazuia kupata kipato sahihi. Mkuu wa jumuiya kubwa ya wakulima amesema vizuizi barabarani vinaweza kulenga Paris. Maandamano kama hayo yanafanyika Ujerumani, Romania na Uholanzi. Naendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna taarifa za kupatia. Tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili, tutaungana na chumba chetu cha habari, tutakutana na Uba Abdi kwa ajili ya kutuarifu taarifa nyingine zinazoendelea, lakini vile vile tutakuwa na taarifa za michezo. Kama nilivyokudokeza hapo awali, tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Kule utakutana na taarifa za televisheni na redio pia. Usitoke pembeni ya televisheni yako.
Kuanzia Washington DC, Marekani,
Nairobi, Kenya,
mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Afrika yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Afrika Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti ya Amerika VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Hili ni jarida la wikendi.
Naam, ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Hivi sasa, mpenzi mtazamaji, tuelekee katika chumba chetu cha habari kujua yanayojiri huko na kutana na Uba Abdi. Karibu Uba.
Asante sana Maria.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alionya Israel siku ya Jumanne kwamba kukataa kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu suluhu ya mataifa mawili kutaongeza kwa muda mrefu mzozo unaotishia amani duniani. Akizungumza akitumia lugha kali ambayo hajawahi kutumia kuhusu vita vya Israel na Hamas, Guterres aliwaambia mkutano wa mawaziri wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba haki ya watu wa Palestina kuwa na taifa la uhuru kikamilifu ni jambo ambalo ni lazima litambuliwe na wote, na nia ya kukataa kukubali kuundwa kwa mataifa mawili ni sharti ikataliwe. Waziri wa mambo wa nje wa Ufaransa Stephane Sejourne, ambaye aliongoza mkutano huo wa Baraza la Usalama, alisema nikinukuu, "Lazima niiambie Israel ambayo inaelewa uhusiano wake na Ufaransa kwamba lazima kuwe na taifa la Palestina na kuwa mashambulizi dhidi ya watu wa Palestina hasa inayofanywa na walowezi wenye itikadi kali ni lazima ikomeshwe na ni lazima sheria ya kimataifa itumike kwa kila mtu." Na watu katika maeneo ya kaskazini mwa India walikabiliwa na hali mbaya ya hewa mapema leo Jumatano baada ya ukungu mnene kufunika barabara na kutatiza mipango ya usafiri. Katika mji mkuu wa New Delhi, msafiri mmoja alisema treni zimesitishwa, huku mwingine akisema ucheleweshaji ulimlazimu kupanga safari yake tena. Hali ngumu ya kutoona vizuri ulisababishwa na ukungu ambao umesababisha machafuko yaliyoenea wiki hii na treni kadhaa kutoka New Delhi kuchelewa au kufutiliwa. Katika nchi jirani ya Pakistan, ukungu mzito ulikumba jiji la pili kwa ukubwa Lahore leo Jumatano, na hivyo kupunguza kwa kiasi kikubwa mwonekano na kuacha wakazi wa eneo hilo wakilalamika kuhusu hali ya baridi. Safari kadhaa za ndege kwenda kutoka Pakistan zilichelewa au kuelekezwa kwa sababu ya ukungu, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani. Idara ya hali ya hewa ya India imetabiri ukungu mzito kuendelea katika siku zijazo, huku viwango vya joto vya chini zaidi vikiwa kati ya nyuzi joto 3 hadi 5 katika baadhi ya maeneo kaskazini mwa India. Pakistan na Afghanistan zilifungua tena mipaka ya biashara kwa mujibu wa maafisa wa pande zote mbili baada ya mzozo juu ya stakabadhi za kusafiri, wakati Islamabad inakabiliana na harakati ya uvukaji wa mipaka. Kufungwa kwa mpaka wa Torkham tangu tarehe 12 Januari mwaka huu kulijiri baada ya Islamabad kuweka udhibiti mkali unaohitaji madereva kutoka pande zote mbili kuwa na visa na vilevile hati za kusafiria, hati ambazo Waafghani wengi hawana. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili umezidi kudorora katika miezi ya hivi karibuni, huku Islamabad ikishutumu serikali ya Taliban kwa kushindwa kuwaondoa wanamgambo wanaofanya mashambulizi nchini Pakistan katika ardhi yao, madai ambayo Kabul imepinga. Afisa wa Torkham wa Afghanistan Abdul Jabbar Hikmat hata hivyo alithibitisha malori yaliruhusiwa kuvuka tena bila hitaji la pasipoti na visa. Majeruhi wa Pakistan kutoka kwa makundi yenye silaha yaliongezeka kwa miaka 6 tangu mwaka 2023, huku zaidi ya raia 1500, vikosi vya usalama na wapiganaji wakiuawa, kulingana na kituo cha utafiti na mafunzo ya usalama cha Islamabad. Na tishio kubwa la wanamgambo kwa Pakistan ni kwamba taswira yake ya ndani ya harakati ya Taliban inayojulikana kama Tehrik Taliban Pakistan. Maria, ni hayo tu kutoka leo, narudisha kwako.
Shukrani Uba Abdi kwa taarifa hizo.
Asa, karibu sana.
Tunaelekea katika taarifa nyingine, ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameeleza matumaini hivi leo ya uwekezaji mkubwa wa Marekani nchini Nigeria, lakini ametoa wito kwa taifa hilo la Afrika lenye uchumi mkubwa kuwahakikishia wawekezaji kwamba wanaweza kurejesha fedha zao. Siku moja baada ya kukutana na Rais Bola Tinubu katika mji mkuu wa Abuja, Blinken alitembelea mji wa kibiashara wa Lagos ambako alitembelea jengo jipya la IT na kufungua maonyesho ya kiteknolojia yaliyogharamiwa na Marekani. Magari yaliyokuwa yakimsindikiza Blinken yalipita katika mitaa ya jiji lenye watu zaidi ya milioni 20 na Lagos kabla ya kuingia katika eneo la karne ya 21 la kiteknolojia ambako ulionyesha uvumbuzi wa Nigeria wa software na utaalamu wa kimtandao.
Blinken amesema Marekani ina nia ya dhati ya kufanya kazi na Nigeria, kuwekeza Nigeria na kushirikiana na Nigeria. Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Yusuf Maitama Tuggar walikuwa na mkutano wa pamoja na waandishi wa habari kufuatia mkutano wake na Rais Bola Ahmed Tinubu. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Rais wa Iran Ibrahim Raisi amekwenda nchini Uturuki hivi leo Jumatano kwa mkutano na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Vita vya Israel na Hamas vitakuwa ajenda ya kwao leo. Viongozi hao wawili wamekuwa wakali sana katika uungaji mkono wao kwa Hamas, lakini uhasimu bado unaendelea wakati Iran na Uturuki kwa wanashindania ushawishi wa Caucasus na Syria. Dorian Jones anaripoti kutoka Istanbul. Harrison Kamau anasoma taarifa hii.
Uturuki kwa nguvu kubwa imekuwa ikiunga mkono Palestina wakati wa operesheni za kijeshi za Israeli dhidi ya Hamas, huku rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan akielezea Hamas kama harakati ya ukombozi. Wachambuzi wanasema rais wa Iran Ibrahim Raisi ana matumaini ya kujenga maelewa sawa katika mazungumzo na Erdogan huko Ankara.
Raisi's visit to Turkey will show how Iran still wants control the Middle East general and in the case of Palestine also to get more stronger support also by Turkey.
Ziara ya rais nchini Uturuki inaonyesha tena jinsi Iran bado inataka kuweka jukumu lake katika Mashariki ya Kati kwa jumla na katika kesi ya Palestina ili kupata uungwaji mkono mkubwa pia kwa Uturuki.
Kabla ya ziara ya Raisi, majeshi ya usalama ya Uturuki mapema mwezi huu yaliwakamata watu wanaoshutumiwa kuifanyia upelelezi Israeli kwa kuwachunguza Wapalestina wanaoishi nchini Uturuki. Uvamizi ambao ulitangazwa kwa kiasi ulitafsiriwa kama onyo kwa Israeli. Pia walisisitiza uungaji mkono wa Ankara kwa upande wa Palestina. Israeli hadi hivi sasa haijasema chochote kuhusu ukamataji huo, lakini wachambuzi wanabashiri Erdogan atapinga wito wowote wa rais kuacha jukumu lake kama njia ya kupitisha mafuta kwenda Israeli. Wanasema Erdogan anahitaji kuwa makini katika kuleta uwiano kati ya washirika wake wa Kiarabu na Iran.
The more Turkey's
Kadri Uturuki inavyoshirikiana pamoja na Iran katika suala hili, na zaidi Uturuki inapoteza masikitiko yake kwa nchi za Kiarabu.
with Iran, the more Turkey will lose sympathy in the eyes of the Arab countries.
Hii ni hali hatari sana kwa Uturuki.
This is very dangerous situation for Turkey.
Uturuki ni vyema ijaribu kuweka uwiano katika hili.
So Turkey should somehow balance.
Wakati viongozi wa Iran na Uturuki wanaungana katika kuilaani Israeli, baadhi ya wachambuzi wanabashiri Erdogan huenda akasisitiza kuwa rais juu ya umuhimu wa kudhibiti mzozo huo. Ankara imeelezea wasiwasi wake juu ya mashambulizi ya makombora kati ya Iran na Pakistan, mshirika wa karibu wa Uturuki. Iran na Uturuki pia wako katika mvutano juu ya uungaji mkono wao wa pande hasimu katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria. Wachambuzi wanaonya kwamba jeshi la Uturuki kuiunga mkono Azerbaijan, hasimu wa Iran, ni jambo nyingine katika uhusiano wa pande wenye mvutano ambao huenda likazungumziwa na viongozi hao katika mazungumzo yao mjini Ankara. Profesa Bilgehan Alagöz wa mahusiano ya kimataifa katika chuo kikuu cha Marmara mjini Istanbul anasema
It seems that Iran has some strategic fears for having a cooperation between Turkey and Azerbaijan, but Turkey has always proposed Iran to be part of this
Inaonekana kwamba Iran ina baadhi ya hofu ya kimkakati kwa kuwepo kwa ushirikiano kati ya Uturuki na Azerbaijan, lakini Uturuki siku zote imependekeza Iran kuwa ni sehemu ya ushirikiano huu.
cooperation. Turkey never excluded Iran, but it is
Uturuki haijawahi kuitenga Iran, lakini si sawa na mtazamo uliopitishwa na Iran.
not same perspective adopted by Iran.
Gaza ndiyo lengo kuu la umakini wa Rais na Erdogan na unatoa msingi wa pamoja kwa sasa. Huku masuala mengine yenye mkanganyiko katika Caucasus ya Asia na kati yakilengwa, Ankara hivi leo inapanga kuwa katika jukwaa ili kuleta uwiano makini kwa wote Uturuki na Iran. Harrison Kamau, VOA, Washington.
Naam, na hivi sasa basi tuungane na mwenzangu BMJ Muriithi kwa taarifa za teknolojia, ambapo anatuarifu kuwa kampuni ya Samsung imezindua msururu wa simu za mkononi za Samsung Galaxy S24 zikijumuisha modeli ya S24, S24 Plus na S24 Ultra zinazotumia programu ya kompyuta maarufu kama Artificial Intelligence. Tutazame taarifa yake.
Samsung ilionyesha umahiri wake wa kutengeneza simu za smartphone katika mji mkuu wa Korea Kusini, Seoul.
We're thrilled To offer a solution.
ambako ilizindua kizazi kipya cha msururu wake maarufu wa Galaxy S24. Na tofauti na simu za awali za S23 ambazo zilijivunia kuboreshwa kwa kamera na betri zake kudumu kwa muda mrefu, vifaa hivi vipya vina uwezo wa kutumia mfumo wa AI katika kutekeleza baadhi ya majukumu. Mbali na kutumia mfumo wa AI kuimarisha uwezo wa vifaa vyake, Samsung pia inatumia simu hizi za Galaxy S24 kushirikisha utaalam wa kampuni ya Google katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuweza kuchora mviringo, kuzunguka maandishi, kuchora picha ndani ya picha au ndani ya video kama njia ya kutafuta maelezo ya ziada maarufu kama search. Simu zake mpya za Galaxy zitakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa AI kuliko zile za awali, ikijumuisha uwezo wa kutoa tafsiri ya moja kwa moja wakati mtu akitumia simu kuzungumza katika lugha 13 na lahaja 17. Yang Sujin ni mteja wa Samsung Galaxy aliyehudhuria uzinduzi huo.
네, 일단 메뉴판 같은 걸 찍으면 바로 한국
Niliona uwezo wake wa kutafsiri menu ya chakula katika mgahawa kwa Kikorea pale unapopiga picha yake. Nchi yoyote utakayosafiri, simu yenye uwezo kama huo bila shaka inaweza kukusaidia sana.
Lingine ambalo ni tofauti na simu za awali ni kwamba Galaxy S24 zina uwezo wa kuboresha picha za wateja, huku pia zikifanya iwe rahisi kuunda picha za kupotosha na pia zikiwa na njia za haraka na rahisi za kudhibiti mwonekano wa picha ambazo zimepigwa kwa kutumia kamera za vifaa hivyo vipya. Kuongezeka kwa umaarufu wa matumizi ya AI kwenye simu za mkononi kunajiri baada ya programu iliyofadhiliwa na kampuni ya Microsoft OpenAI kuiongezea umaarufu mkubwa wa teknolojia hiyo mwaka jana kwa uzinduzi wa programu ya kompyuta ya ChatGPT yenye uwezo mkubwa wa kutoa maelezo mbalimbali, kuunda video na michoro kwa haraka, kati ya mengine. Samsung Galaxy S24 Ultra itauzwa kwa dola za Marekani 1300, Galaxy S24 Plus dola 1000 na Samsung Galaxy 24 ya kawaida ikiuzwa kwa dola 800 za Marekani. Ranjit Atwal ni mkurugenzi msimamizi wa utafiti wa kampuni ya Gartner.
The good thing for Samsung generally, the industry, is that given that the market's been down for a couple of years, their phones have got older.
Uzuri ni kwamba kwa Samsung na soko lote kwa ujumla, kutokana na kwamba biashara imekuwa chini kwa miaka kadhaa, simu za watu zimezeeka, kwa hivyo wanataka kununua.
So they are looking to purchase.
Samsung inasema simu zake mpya za kisasa za S24 Galaxy zilianza kupatikana kwa kuagizwa mapema tarehe 17 mwezi huu wa Januari na zitakuwa madukani katika maeneo mbalimbali kote duniani kuanzia tarehe 31 mwezi huu. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Sande, muda wetu umekwenda mbio sana, labda utupe kidogo nini kinaendelea katika AFCON.
Ni kweli Maria, muda umekimbia, lakini kwa kifupi tu ni kwamba leo timu ya taifa ya Tanzania inakumbana na timu ya DRC katika mchezo wa kufa na kupona, wakati timu ya Zambia itakumbana na Morocco. Tanzania inaomba kufa na kupona kushinda mchezo huo ili kuweza kupata nafasi ya raundi ya pili, lakini vile vile Zambia nao wanahitaji ushindi ili kuweza kusonga mbele kwenye raundi ya pili. Vile vile kundi E, Maria, timu zinaendelea. Bafana Bafana inacheza na Tunisia, wakati Namibia itamenyana na Mali katika kundi E, mchezo ambao kwa hakika unasubiriwa sana. Mabingwa wa zamani Algeria kwa mshangao mkubwa wametupwa nje ya michuano hiyo Maria, na hali kadhalika Mauritania Al Murabitun hawakutarajiwa kufanya makubwa, lakini wanatarajiwa kuingia 16 bora kutokana na kumaliza vyema katika nafasi ya tatu. Hali kadhalika Algeria hali ni ngumu. Kocha wa leo amezungumza kuhusu mechi hii kwamba timu ya Mauritania anatumai itaweza kufanya vyema na kusonga mbele vizuri tu. Wameonyesha maajabu makubwa. Vijana wa Angola wameongoza kundi D, maajabu ambayo hayakutarajiwa, na sasa basi wanaendelea mbele. Maria, ni hayo tu nikwambie, tuendelee kusubiri yatakayojiri hapo baadaye kwenye AFCON hii leo.
Naam, ni hayo tu mtazamaji tuliokuwa nao hivi leo. Tuonane kesho panapo majaliwa, nikutakie sana usiku mwema. Shukran kwa nasi leo.